Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu yangu, kaka yetu, mlikuwa mara nyingi mkisikia na mtamka hapa, ila niombeni tu ndugu zangu Waislamu, tumuombee sana mama yetu rais huyu, Allah ampe nguvu na ampe thabata. Tusemeni amin kabisa, na amkinge kutokana na shari zote, na Allah ampe nguvu zaidi. Kakaangu Chilwan, nakuomba shekha wangu.
Alhamdulillah, salatu salam ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Sheikh Hamza Mansuri hapa, nilikuwa na mtihani, nilikuwa nimepewa kesi ya ugaidi tangu mwaka 2016 mwezi wa 6 tarehe 2, nikawa nimekamatwa na kuwekwa gerezani hadi tarehe 30 mwezi wa 8 2021. Hapo ndio jamhuri ikawa imepeleleza, na baada ya upelelezi huo wakaridhia kwamba mimi sio mgaidi wala sina kosa lolote la jinai. Kwa hivyo niachiwe huru nikajiunge na jamii na niwe uraiani. Yote hayo yametokana na dua zenu nyie Waislamu, ndugu zangu, wazee wangu, wadogo zangu. Dua zenu ndio zimesaidia na leo niko hapa mbele yenu.
Alhamdulillah.
Nawashukuru sana sana na nitaendelea kuwashukuru mpaka siku ya Kiyama kwa dua zenu mlizoniombea. Hakuna kingine zaidi ya hapo. Mimi nilichofanya mle gerezani ni subra, ni subra tu. Na niliwaambia Waislamu wenzangu, tuko 56 kule tulikuwa, tumetoka watano. Niliwaambia wenzangu, jambo kubwa tuwe na subra. Waislamu wenzetu wanaendelea kutuombea dua. Siku na tarehe itapofika hatutakuwemo humu ndani tena, hakuna atayezuia hiyo tena, na upelelezi utakamilika. Kwa hiyo jamani, mimi sina mengi, bali nawashukuru sana, asanteni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka yetu Chilwan, Allah kujaze kila la kheri. Lakini nataka nigusie kitu kimoja tu ambacho na chenyewe ni cha muhimu kwa kweli katika kadhia hii hii. Waziri wa mambo ya ndani mheshimiwa wakati huo alikuwa Mwigulu Nchemba, ambaye sasa hivi ni waziri wa fedha. Alisema hivi, serikali haina tatizo sana, tatizo ni nyinyi wenyewe Waislamu. Mnakumbuka kauli hiyo eh? Alisemea Morogoro. Sisi ndio tuna matatizo, tukiwa hatupendani, tukiwa tunatamani matumbo yetu na kadhalika na kadha na kadha na kadha. Watu kifikia hapo ndio watu wanaanza kupeleka maneno maneno maneno, lakini alhamdulillah jukumu la serikali kipekewa maneno lazima ifuatilie, hawezi kukaa kimya. Lakini ndio hivyo kwamba sisi pengine tunasalitiana sisi kwa sisi kwa sababu tu ya uongo baina yetu, mtu kutaka cheo, kutaka mali na kadhalika. Kwa hiyo inshallah Allah azidi kutupa subra.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.